Ni cha Esther na sura yake ni ile sura ya pili. The book of Esther, chapter number 2. The Lord is going to bless us through this portion of the scripture. The book of Esther, chapter number 2. Allow me to read from verse number chapter, let me begin. Esther chapter number 2. Let me begin from verse number 5. Kuteremka chini. Esther chapter number 2 from verse number 5. Esther chapter number 2 from verse number 5. The Bible says like this. Now in Shushan, the palace, there was a certain Jew whose name was Mordecai, the son of Jair, the son of Shimei, the son of Kish, a Benjamin, who had been carried away from Jerusalem with the captivity which had been carried away with Jeconiah, the king of Judah, whom Nebuchadnezzar, the king of Babylon, had carried away. And he brought up Hadassah, that is Esther, his uncle's daughter, for she had neither a father nor a mother. And when the maid was fair, and the maid was fair and beautiful, whom Mordecai, when her father and her mother were dead, took for his own daughter. And so it came to pass, when the king's commandment and his decree was heard, and when many maidens were gathered together into Shushan, the palace, to the custody of Hegai, that Esther was brought also unto the king's house, to the custody of Hegai, the keeper of the women. And the maiden pleased him, and she obtained kindness of him, and he speedily gave her things for purification, which with such things as belonged to her, and seven maidens which were met to be given her out of the king's house. And he preferred her and her maids unto the best place of the house of the women. Esther had not showed her people nor her kindred, for Mordecai had charged her that she should not show it. And Mordecai walked every day before the court of the women's house to know how Esther did and what should become of her. Now, when every maid's turn was come to go into King Ahasuerus, after that she had been 12 months, according to the manner of the women. For so were the days of the purification accomplished, to wit, 6 months with oil of myrrh, and 6 months with sweet odors, with things for the purifying of the women. Thus came every maiden unto the king. Whatsoever she desired was given her to go with her out of the house of the women unto the king's house. The evening she went, and on the morrow she returned into the second house of the women, to the custody of Shaashgaz, the king's chamberlain, which kept the concubines. She came unto the king no more, except the king delighted in her, and that she was called by name. Now when the turn of Esther, the daughter of Abihail, the uncle of Mordecai, who had taken her for his daughter, was come to go into the king, required nothing but what Hegai, the king's chamberlain, the keeper of the women, appointed. And Esther obtained favor in the sight of all of them and looked upon her. So Esther was taken unto the king Ahasuerus into his house royal, in the 10th month, which is the Tebeth, in the month of Tebeth, in the seventh year of his reign. And the king loved Esther above all women, and she obtained grace and favor in his sight more than all the virgins, so that he set the royal crown upon her head and made her queen instead of Vashti. Then the king made a great feast unto all the princes and the servants, even Esther's feast. And he made a release to the provinces and gave gifts according to the state of the king.
When the virgins were gathered together the second time, then Mordecai sat in the king's gate. And Esther had not showed her kindred, nor her people, as Mordecai had charged her. For Esther did the commandment of Mordecai, like as when she was brought up with him. And may God bless the reading of that word. Father, we thank you. We bless you because of this afternoon that you have given unto us, that we may be able to share and to fellowship from this table and to receive of your word, O God. How I pray that, Lord, you're going to use me as a vessel of honor to speak and to deliver your counsel this afternoon to all my listeners wherever they are. Those who are here inside the church and also those who are outside there, they are watching this telecast. How I pray that, Lord, your word shall find a place in their hearts. Give them an illumination of your word. May your word find a place in their hearts, King of all glory, in the mighty name of Jesus. That through this spoken word, that someone's life may be changed and transformed, Jehovah Master, for the glory and honor of your name, Jehovah Redeemer. Your name shall be blessed and your name shall be glorified. For this we pray with thanksgiving in Jesus' name. Amen. God bless you. You can have your seat. Kindly get your pen, your notebook, your booklet, so that we can be able to share from God's word this afternoon. Kindly get your Bible, your pen, your notebook, so that we can be able to share from God's word. For all our viewers outside there, we invite you to this telecast today. This is Tumaini Bible Church. We are based here in Ruaraka, Nairobi, Kenya. Tunawakaribisha nyote. Jumbe wetu leo tunaendeleza katika sehemu hiyo kitabu cha Esther sura yake ya pili, na wakati wa mwisho ambapo tulikuwa tunaangazia sehemu hii, we were talking about divine providence. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na divine providence, na katika sehemu hii tunaweza kuangalia jinsi ambavyo mkono wa Bwana unaweza kufanya kazi katika maisha yetu hata siku ya leo na kipindi cha sasa. Kitabu cha Esther tulizungumza tukasema kwamba ni kitabu ya kipekee, maana katika kitabu hiki hautaona popote pale inayotaja jina la Mungu, walakini haimaanishi ya kwamba God is not there, haimaanishi ya kwamba Mungu hahusiki na affairs ya mwanadamu, because there is no mention of the name of God in the book of Esther. Lakini tunaweza kuona mkono wa Bwana. We can be able to see the hand of God in the lives of the main characters katika kitabu hiki cha Esther. One among the main characters katika kitabu hiki ni huyu binti ambaye anajulikana kama Esther. Tuliweza kuagiza ama tuliweza kueleza kwamba kitabu hiki cha Esther kinaelezea kuhusiana na hadithi ya huyu binti ambaye anaitwa Esther, ambaye yeye alikuwa ni orphan, hakuwa na wazazi. Wazazi wake walikuwa tayari wameshaaga dunia, na yeye akapata kuchukuliwa na uncle yake ambaye alikuwa anaitwa Mordekai, akamlelea kama binti wake. Tunaweza kueleza kwamba matokeo haya yanafanyika katika ufalme huu, na katika kipindi cha ufalme huu kulikuwa na huyu mfalme ambaye alikuwa anajulikana kama King Ahasuerus, ndiye alikuwa mfalme wa Persia katika kipindi hiki cha sasa. Huyu mfalme alipokuwa ameoa mke ambaye alikuwa anaitwa Vashti, na ile hali ambapo alikuwa anataka huyu mke wake aje ili waweze kujipendekeza mbele ya watu ambao walikuwa pale katika ile karamu ya mfalme. Na neno la Mungu linatuambia kwamba huyu mama alikataa, na hivyo basi wale ambao walikuwa pale, maprincess, washauri ambao walikuwa pale, waliweza kumshauri mfalme ya kwamba hili tendo likiachwa liende namna hiyo without being punished, basi inamaanisha kwamba wanawake wote katika ufalme watakuwa vichwa ngumu, watakuwa wanaambiwa vitu na waume wao, na watakuwa wanakataa because watakuwa wanafuata ama wanaiga mfalme wa huyu Queen Vashti. Hivyo basi wakashauriana na wakaamua ya kwamba jinsi ya kudeal with this problem ni kuweza kumfukuza Vashti. Na mfalme katika ile influence ya ulevi pamoja na ushauri wa advisors wake Aliweza kumfukuza huyu mke wake ambaye ni Queen Vashti. Ukiangalia hiyo sura ya pili unaona kwamba inaanza kufungua katika hali ya mfalme kuwa na huzuni kwa sababu ya vile alivyofanya kitendo ya hapo mbele kumfukuza mkeo. Hawa jamaa wakakuja tena wakapanga njama, wakasema hebu tumshawishi mfalme ya kwamba aweze kutafuta mke mwingine, na wakazungumza naye na mfalme akakubaliana na wao. Akatoa amri katika ufalme wote wa Persia, wale wanawake wote ambao ni mabinti na ni mabikira wakaweze kujitokeza ili kwamba mfalme akaweze kuangalia, na yule ambaye atakayempendeza mfalme ndiye atakayefanyika kuwa the next queen wa the kingdom of Persia. Na ni katika hali hiyo ndiyo sasa tunaweza kuona huyu Mordekai aliweza kuchukua huyu binti ambaye ni Esther, kwa jina la Kiebrania alikuwa anajulikana kama Hadasa, akampeleka katika hiyo contest. Wale mabikira wengine pia nao wakachukuliwa kutoka nchi mzima ya Persia, wakapelekwa katika chumba fulani ama nyumba fulani ambayo ilikuwa ni mojawapo ya zile manyumba ya mfalme. Wakawekwa pale ili waweze kulishwa, waweze kutengenezwa, na wakakaa pale kwa muda wa miezi 12. Wadadisi wa Biblia wanasema hii ni kwa sababu ya kusaidia ili kuweza kuhakikisha kwamba ule msichana ambaye ako pale yeye ni bikira na hana mimba, ndiye asije ikasemekana yule asije ikafanyika kwamba akaoleka na mfalme na tayari alikuwa na mimba ya mtu mwingine. Basi wanawekwa kale katika ile nyumba na wanakaa kwa muda miezi 12 wakilishwa, wakipatiwa vipodozi, wakijitengeneza. Na baada huo muda ulipokwisha, kila mmoja sasa anaona nafasi yake ya kwenda mbele za mfalme na kujipendekeza ama kujionyesha mbele ya mfalme. Na wanapoenda pale inakuwa ni katika ruhusa yao ama ni katika chochote kile ambacho watakachoagiza wanapatiwa. Anything that they need on that night ya kwenda kukutana na mfalme walikuwa wanapatiwa. Mavazi ya aina yote ile, urembo wa aina yote ile ambao walikuwa wanahitaji, anything that they thought would make them please the king, Biblia inatuambia kwamba walikuwa wanapatiwa. And so every young lady was given that opportunity. Alipatiwa hiyo nafasi ya kwenda mbele za mfalme. Na kila mmoja alikuwa anaitisha, anaitisha, anaitisha. Last time wakati tulipokuwa tunafikisha ujumbe mahali tulifikisha hapo kwa huyu binti ambaye anaitwa Esther. Ilifika sasa ni wakati wake ama zamu yake kuweza kwenda mbele za mfalme. Tofauti na wale wengine, Esther yeye hakuitisha chochote. Yeye hakuagiza apatiwe chochote kile, ila yale tu ambayo alikuwa anatumia kwa ile kipindi ambacho alikuwa katika ile nyumba pamoja na wale wenzake, hayo hayo tu ndio alikuwa nayo. Na yeye akasema asipatiwe kingine chochote, asiongezewe kingine, ataenda vile jinsi alivyo. Na aliweza kwenda mbele za mfalme akiwa vivyo hivyo. Na alipofika pale katika sura hiyo ya pili mstari wake wa 15, tuliweza kuona kipengee cha pili katika hii mambo ya divine providence. Tuliweza kuona divine favor, kibali cha kiungu, divine favor. That is why ukiangalia mstari wa 15 kuteremka chini inataja kibali, inataja kibali ya mara mbili. Kuna hii ya kwanza anaitaja kwamba huyu Esther aliweza kupata kibali katika mstari huo wa 15, na hata ukiendelea kusoma soma hapo chini mstari wa 17 unaona tena inarudia tena kutaja kwamba alipata kibali, and she found favor, and she found favor. Last time I told you, favor in Hebrew is the word ken, ken, ken. Pronunciation yake ni C-H-E-N, lakini unaitamka ni kama unasema Ken, kama unasema K-A-N-E, but the pronunciation is C-H-E-N, ken, which means favor. Katika Kigreek ni charis, charis. The word for favor in Greek language, ama in the Greek version ni charis. Charis. Charis inamaanisha nini? Ken inamaanisha nini? Hii inamaanisha
Kibali ambayo inaweza kutunukiwa mtu asiyestahili. It is an unmerited favor that is bestowed upon a person who does not deserve. Yaani chochote, I mean, kitu chochote kile ambacho unaweza kupatiwa ilhali haustahili. And in this case, we are talking about the favor of God, kibali cha Mwenyezi Mungu ambacho kinachotunukiwa kwa maisha yetu ilhali sisi hatustahili. We all who are here deserve to die. Sisi sote ambapo tuko hapa twastahili kuangamia, twastahili kukufa, kwa sababu sisi ni wenye dhambi. We are all sinners before the eyes of God. Yet sisi hatukufi ama hatujafa kwa sababu ya kibali cha Mungu. Yeye Mungu ametutunikia hiyo kibali. That is why we are talking about charis, favor. Something that is undeserved, being given upon a person who is undeserving. Na hapa katika sehemu hii ya maandiko tunaona huyu binti ambaye anaitwa Esther anapata kupokea hiyo kibali. Hii kibali inadhihirika kwa njia mbili. Inadhihirika before the custodian and also before the king. When you look at Esther chapter number 2, verse 8 to verse number 9, when Esther was being ushered into this house, the house that housed these ladies, these young virgins, alipokuwa anapelekwa pale, aliweza kupata kibali mbele ya yule chamberlain, mbele ya yule housekeeper, aliweza kupata such that yale ambayo alikuwa anahitaji apatiwe iliweza kuharakishwa akapatiwa. Na kando na hiyo, aliweza kupatiwa the best site, the best place katika ile nyumba. And so it was favor that caused this. Ilikuwa ni kibali ilichosababisha hiyo. Esther was not among the first girls to arrive there. But when she arrived, she was given that opportunity. She was given that hiyo nafasi ya kuweza kupata ile sehemu ambayo ni bora kushinda wale mabinti wengine. That is what we call favor. To receive that kindness ambayo aliweza kupata from the housekeeper above the other ladies who were there. Aliweza kuonyeshwa ukarimu zaidi ya wale wengine. When the others were coming, walikuwa wanafuata protocol. But when Esther came in, she found favor before the housekeeper, before Hegai the custodian. And that is why the custodian akaweza kupeana amri kwamba Esther ashughulikiwe. Zile vitu ambazo zilikuwa zinapewa hawa mabinti ikaharakishwa apatiwe. Kando na hiyo, akapatiwa binti saba, seven young ladies ambao wangeweza kukaa pamoja naye kumshughulikia. These maidens were there to help and to assist Esther throughout the entire duration ambao alikuwa katika ile nyumba. Something interesting, because when you look at the other young girls, hakuna mahali ambapo tumeambiwa kwamba waliweza kupatiwa wasaidizi. No, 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 no. Hakuna mahali ambapo tunaambiwa waliweza kupatiwa some maidens wa kuwasaidia. But for Esther's case, it was different. Ya kwamba yeye akapatiwa wasaidizi, sio moja, sio wawili, alipatiwa up to seven of them. And for the entire duration, alikuwa pale kama malkia. She was already enjoying some favors kama malkia while she was in that house. When you look at verse number 14 to verse number 18, we also see that she also obtained favor before the king. When the time came for Esther to go to present herself before the king, she did not require, she did not ask, she did not hakuuliza aweze kupatiwa chochote ya ziada. Yeye alienda jinsi ambavyo alivyokuwa. Wale wengine walikuwa wanaitisha, lakini Esther hakuitisha, alienda. Yet she obtained favor, alipata kibali mbele ya mfalme. Na ndio maana mfalme alipomwona akaridhika katika moyo wake, akasema huyu ndiye, she's now the one.
Na akaagiza mara moja Esther afanyike kuwa queen, and she was made the queen of Persia. This is favor before the custodian and also favor before the king. When favor comes upon your life, what does it do? Kibali inaposhuka katika maisha ya mwanadamu, je, inafanya nini? What does favor do in one's life? Kibali kishuka inafanya nini ndani ya maisha yako? That is what we are going to learn from today, and God is going to bless us as we examine God's word. Kibali ikishuka katika maisha ya mtu awaye yoyote, je, ni nini ambacho huwa kinachofanyika? Jambo la kwanza, kibali ya Mungu ikikushukia huwa inasababisha wewe kuinuliwa au kupatiwa ama kutendewa mambo ambayo sio ya kawaida. In English we say, when divine favor comes upon your life, it produces promotion and you are given preferential treatment. When you receive divine favor, you get to get promoted. Unapata kuinuliwa. Na kando na hiyo, unaweza kuwa unafanyiwa favors ambazo sio za kikawaida, preferential treatment. That is what favor does when it comes upon an individual. And when you look at the Bible, I give you a text. The book of Genesis, chapter number 39. Turn with me to the book of Genesis, and then we'll read chapter number 39. In the book of Genesis, chapter number 39, ukienda nyumbani, unaweza kusoma from verse number 1 up to the last verse. But today, allow me to quote some few verses. Chapter 39, I read verse number 1. The Bible says, "And Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down there. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hands." Look at verse number 4 inasema, "And Joseph found grace in his sight, and he served him, and he made him overseer over his house and all that he had put into his hands." When Joseph was taken to Egypt, alipouzwa na ndugu zake akapelekwa kule Egypt, Biblia inasema kwamba kuna huyu mzee ama kuna huyu mpendwa ama kuna huyu ndugu ambaye anaitwa Potiphar. Aliweza kumnunua kutoka katika mikono wa hawa Ishmaelites, maana wao ndio waliokuwa wamemnunua, wakapeleka kule Misri, wakampeleka sokoni na akauzwa kama ng'ombe, akauzwa kama mbuzi. Because during those days kulikuwa na mambo ya slave trade, slave trade. You will go from one place, get some slaves, go and sell them in another different land. This is what is happening here. Ishmael amechukuliwa, amepelekwa Misri. Amefika pale Misri anauzwa. Mwenye ananunua ni huyu ambaye anaitwa Potiphar, ambaye alikuwa ni mojawapo ya wale viongozi wa jeshi la Israeli, not la Israeli, la Misri katika kipindi hicho. Na alipomnunua akampeleka pale kwake, na akaweza kuona kwamba Mungu ako pamoja na huyu kijana, kwa sababu chochote alichofanya iliweza kufanikiwa. Kwa sababu ya uwepo wa Yusufu katika nyumba yake, nyumba ya huyu ofisa iliweza kunawiri na kufanikiwa. Na ndio maana huyu Yusufu alipata kibali mbele za huyu mkubwa wake ama huyu mwajiri wake, Akapata kibali kiasi ya kwamba huyu ofisa aliweza kumkabidhi yote ambayo ilikuwa katika nyumba yake, akamkabidhi ikaweze kuwa katika mikono yake Yusufu. So when he came into the house of Potiphar, he was coming in as a slave. And when he arrived there, because the hand of God was upon him, the presence of God was together with him, the favor of God was upon him, he was elevated in his service. Aliweza kupata kuinuliwa katika madaraka yake ya kazi na akaweza kuwa a supervisor. From a slave to a supervisor. From a slave to a manager. Kutoka yule wa chini mpaka akaweza kuwa msimamizi. Look at verse number 9. Inasemaje? There is none greater in this house than I. Neither has he kept anything but anything from me but thee, because thou art his wife. How then can I do this great wickedness and sin against God? This is the confession from this brother man anaitwa Joseph, that God had promoted him. Bwana ameweza kumpatia promotion kwamba sasa amefanyika kuwa ndio mkuu katika ile nyumba ya Potiphar. He's saying here, nobody is greater than I. Hakuna yule ambaye ni mkubwa kunishinda mimi. When you go back to verse number 1, verse number 2, inasemaje? And Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of the Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him, alimnunua, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down there. Hebu angalia verse number 1. Amenunuliwa because he was a slave. He was nothing but a slave. Look at verse number 9. He's saying what? There is none greater than I. So he comes in to this house of Potiphar as a slave. But after a duration of time, the favor of God is upon this young man. And now he's favored and he's been promoted to become a house manager. So that nobody is greater than him. He's the one who is on top. Now, Joseph is coming into a house of an officer. An officer is a man who was of a high-ranking official in the army of Pharaoh. Now, this man is not just an ordinary man. He is an high officer. He is a man who has many servants. He is a man who's been blessed with many material things. And automatically, kunao wafanyakazi wengine. But when Joseph is coming into this house, he is favored far above those who are there. Amepata kibali zaidi ya wale ambao waliokuwa pale wakiwa wamemtangulia. Because the favor of God was upon him. When divine favor is upon your life, it doesn't matter kwamba there were others before you. When favor comes upon your life, you're gonna go high above them. Kibali ya Mungu ikiwa juu yako, ni lazima utainuliwa zaidi ya hao waliokutangulia. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the living God. I'm confident ya kwamba kuna wengine walikuwa pale, na uhakika kuna wale ambao walikuwa na ujuzi zaidi ya Yusufu ambao walikuwa pale.